Ni mimi. Mungu anasemaka mtubu, kumbe ni kosa la mtu mmoja ndio linatuma watu wote wanasema watubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi bila kuponda muda wetu,
Without wasting any time,
basi mhubiri wetu, mwalimu wetu wa kutusomea atusomee kitabu cha Luka sura 1 mstari wa 5 mpaka 10. Na wengine wafungule Biblia wakuwa wanafuata jinsi mwalimu anasoma.
go ahead and follow along as well.
Tunasoma kwa jina la Bwana. Luka Mtakatifu 1 na mstari wa 10.
Sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 10.
Yes. Mpaka 10. Okay.
Luke 1, 5 to 10.
Wakati wa Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria, ambaye alikuwa wa ukoo wa kikuhani wa Abia.
Njoo 5 hiyo.
Ndiyo.
Sawa.
Elizabeti mkewe alikuwa pia mzao wa Aroni. Zekaria na Elizabeti mkewe wote walikuwa watu wanyofu mbele za Mungu, wakizishika amri zote za Bwana na maagizo yote bila lawama. 7. Lakini walikuwa hawana watoto, kwa sababu Elizabeti alikuwa tasa. Nao wote wawili walikuwa wazee sana. 8. Siku moja ilikuwa zamu ya kikundi cha Zekaria, yeye akafanya kazi ya ukuhani hekaluni mbele za Mungu. 9. Alichaguliwa kwa kura kwa kufuata desturi za ukuhani kuingia hekaluni mwa Bwana ili kufukuzia uvumba. 10 na mwisho. Nao wakati wa kufukuzia uvumba ulipowadia, wale wote waliokuwa wamekusanyika ili kuabudu walikuwa nje wakiomba. Amen.
Amen. Sote tuseme amen.
Amen. Amen.
Wandugu, mlifuata yenye mwalimu alisoma.
Beloved, did you follow what we just read?
Basi kwa siku ya leo tumepewa kichwa cha neno
For today, our message is
tusikate tamaa.
do not lose hope.
Tusikate tamaa.
Don't lose hope.
Watu wengi
Many people,
wanakata tamaa kabla hawajafika kwa yenye Mungu aliwaahidia.
they lose hope before they get to what God has promised them.
Anapogonjwa kidogo
When they find themselves sick a little bit,
anaanza kuuliza basi nakufa kabisa.
they start saying, this is the end of me.
Lakini leo wanakuambia usikate tamaa, hautakufa.
But today we are reminded not to lose hope, that you won't Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna mtu anaweza kusimamishwa kukazi,
There's people who might be fired from work,
nyumbani mwake hana amani.
and they find themselves losing peace in their home.
Leo wanakuambia usikate tamaa, kazi utapata.
Don't lose hope, you'll get a new job.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kuna wengine wanaahidiwa kusema nitakupa gari,
There are people who are promised a car,
lakini anapoona gari haiyafika anakata tamaa.
but when the car doesn't get there, they lose hope.
Lakini wanakuambia usikate tamaa, Mungu anakuona, Mungu ananiona.
We are reminded not to lose hope. God sees you. God sees me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hapa banatugusia juu ya Zakaria na Elizabeth.
This is about Zechariah and Elizabeth.
Huyu Elizabeth alikuwa deja ni mtu mkubwa kabisa.
She was very of old age.
Hakukuwa hata anaingia mu desturi ya wamama.
She was very of old age.
Na Zakaria naye alikuwa deja ni mzee kabisa.
And so his husband Zechariah.
Lakini hawakukuwa na mtoto.
But they had no kid.
Na katika hiyo wakati walifika ya uzee wao,
Throughout their elderly life, they gave up.
walikata tamaa. Wakasema hatutazalaka tena na havitawezekana mie nizale tena, kwa sababu wamama wanajua kama hana tena mdesturi yake kuzala haviwezekani.
They gave up on giving birth. They were like, it's not possible for me to give birth anymore. The women knows that if they're not during the cultural time, it's not possible for them to give birth.
Haiko vile wamama. Elizabeth alikata tamaa, akasema inabaki ni kufa tu, lakini Mungu akamwambia usikate tamaa.
She gave up, Elizabeth, and she was ready to die. That's it. But God reminded her, don't give up hope.
Haleluya!
Amen.
Zakaria alikuwa ni kuhani, na alipokuwa siku ya zamu yake ya kuchoma uvumba kanisani,
Zachariah, she was a priest. When it was his turn at temple, when it was turned to the temple,
Biblia inasema hiyo ndio kura yake ilimfikia.
that's when it's turned God.
Na hiyo kura ilipomfikia, akichoma uvumba kanisani, aseme Gabriel Michel
When this happened, when he was taking care of things in the temple, Gabriel Michael
akamshukia ndani ya hekalu, na yeye tayari alishakata tamaa, alishajua ya kwamba hazali tena, inabaki ni kufa tu.
came to the temple where he lost hope. He knew that he was not able to get a children.
Na kati yetu humu watu wengi walishakata tamaa, walishajua hawataponaka tena, walishajua hawatabarikiwaka tena, na wengine walishasema hawataolewa tena.
What was left for him is to die. Among ourselves here as well, most of us has lost hope. We know that we're never going to get healed. No bless. No getting married.
Lakini ninakwambia Mungu alikwambia usikate tamaa.
But I'm telling you, God has told you not to lose hope. Amen, amen, amen.
Haleluya! Biblia inasema malaika alipomkutana
The Bible said when the angel appeared to him,
ameona nuru kubwa.
Zachariah saw a loud light.
Zakaria akashituka, na aliposhituka na hofu kaingia ndani mwake.
And it was so, when this happened to him, he was filled with worry.
Na wakati hofu iliingia ndani mwake, Biblia inasema aseme malaika akamwambia Zakaria, Zakaria, usiogope.
When this happened, the Bible says that the angel told him, Zechariah, Zechariah, fear not.
Haleluya!
Amen, amen.
Angalia, tasa Elizabeth
Look, your wife Elizabeth,
atachukua mimba na atazaa mtoto wa kiume, na huyo
she will conceive and give birth to a son, and that son
ataitwa kwa jina la Yohana, na kichwani mwake hamutapita wembe, na chakula chake itakuwa ni nzige na asali.
will be called John, and don't ever cut his hair, and his food, it will be locusts and honey.
Piga makofi na vigelegele. Anamwambia kila kitu,
So the angel told everything.
na alipomwambia,
When the angel told him this,
kwa sababu Zakaria amekuwa alishakata tamaa ya kupata mtoto,
because Zechariah lost hope already to give a child,
Biblia inasema akamwambia, itawezekanaje?
Zechariah asked the angel, how is this possible?
Mimi deja ni mzee, mke wangu ni mkongwa, sasa tutapata mtoto aje?
I'm very old. So is my wife. How are we going to get the baby?
Wamama wa baba muko hapa, unapoambiliwa amini bila kuona.
Father, mother were here. When you are told, you must believe. Believe without seeing.
Haleluya! Biblia inakwambia ya kwamba Zakaria akakataa,
The Bible says that Zechariah did not believe it.
aseme hatutazaa tena.
He said that, no, we will never be able to give birth.
Na wewe mama ulishakuwa na miaka ya kutosha,
You woman who's here, who you are old.
usishangae siku moja unaweza kuwa na mimba.
You might be surprised one day and conceive
Unajiuliza, mie hivi tena nazala?
and ask yourself, me at this moment,
Usikate tamaa kabla hauyakufa. Jina la Bwana libarikiwe.
don't lose hope before you pass. Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba malaika akamwambia Zakaria, kwa nini hausadiki yale nina mimi Gabriel, mimi ndio ninazungumza na Mungu, na Mungu ndio ananituma nikuletee ripoti hiyo.
The Bible says that the angel told Zechariah, Zechariah, why don't you believe what I'm bringing to you? I am Gabriel, the one who speaks to the God, the one who sent me to bring you the news, and you are not accepting it.
Sasa wewe unakataa, na kwa sababu umekataa kwa kuamini kama ni kweli, tangu saizi utakuwa bubu na utasema mpaka ishara zitafanyika.
Because you do not accept it and do not believe that's true, from now on you'll be mute, and you'll be able to speak after what I've delivered to you happened.
Piga makofi na vigelegele. Na watu wengi wanakosa mibaraka juu ya kukata tamaa.
But most people, they lose their blessings because of losing hope.
Nakwambia story nzuri leo.
Let me tell you a good story.
Kama Mungu alishakwambia utaolewa, usikate tamaa.
If God has told you you're going to get married, do not lose hope.
Vumilia, siku moja utampata mchumba wako.
Continue to be patient.
Na wewe mwanaume uko hapa,
One day you receive your husband.
And you men who here,
kama mateso ni mengi nyumbani mwako, usikate tamaa.
if you are going through a lot of trouble or suffering, don't lose hope.
Na unapokata tamaa utaanza kwenda nje, na ile kwenda nje ni kifo natafuta.
When you do so, you find yourself going outside your marriage. By doing so, you're looking for your hand.
Vumilia, vumilia, Mungu atageuza.
But be patient. Be patient. And God is going to change.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema pale pale Zakaria kawa bubu.
The Bible says that Zechariah became mute all of a sudden.
Na wewe mwenyewe uko na ziaki maujumbe za Mungu.
For you, you are not there, not listening to God's words.
Siku moja hapa, kama nakumbuka,
One day, if I remember correctly,
sauti imesema hivi: wamama,
the voice says, ladies,
lindeni watoto wenu na masimu kanisani.
make sure you protect your kid from using the phone.
Lakini mpaka leo simu gani mnaachia watoto masimu?
But even today, you still let them use the phone.
Wewe uko kama Zakaria mwenye hasadiki venye Mungu anasema.
You are like Zechariah, who do not believe what God has spoken.
Hange usije ukapate pigo kama ya Zakaria.
Be careful not to be up, something happened to you as Zechariah.
Biblia inasema
The Bible says
Zakaria akawa bubu.
that Zechariah was mute.
Alipotoka nje, kulikuwa ingine kundi iko nafanya kazi pale.
When he came out of the temple, there was another group working on other things.
Ilipomuona
When they saw him,
wakaanza, kuhani, kuhani, ulishamaliza kazi?
they started calling on him, hey, priest, have you done the work?
Zakaria anakuwa
Zechariah was just, he couldn't speak by gesturing only.
inakuwa ni mkono tu. Sikia mama, baba, kama unajua kuna ahadi Mungu alikuambia, na kama unajua kuna wenye unategemea kwa Mungu, usikate tamaa.
Listen, father, mother here. If you know there's a promise that God has made to you, and there's things that you're hoping to get from God, don't lose hope.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zakaria alitoka kwenda nyumbani kwake.
Zechariah, he left to the house.
Alipofika nyumbani kwake, mfupa wa mfupa aliona baba anakuya, akakimbia kwenda kumulaki.
When he got to his home, his wife, when he saw him, she went and embraced him.
Na alipomulaki, ulishakuya bwana yangu?
Doing so, she said, you hear my husband.
Ulishakuya bwana yangu?
But he could not reply.
Elizabeth anashangaa, mbona mume wangu umeenda huko sawa?
Elizabeth was surprised. You went, you were fine.
Ni kitu gani?
What happened?
Umekutanana na mapepo?
Have you encountered the demons?
Hakujua ya kwamba Zakaria amepingana na vyenye Mungu alisema.
Elizabeth did not know that Zechariah did not believe what God is talking to him.
Na wewe na mimi, kuna watumishi wako humu wana maahadi ya Mungu kumtumikia, lakini wako wanaenda wanakata tamaa kutumikia Mungu.
And you and I, they are servants of God here who have they've been promised to serve God, but they lose hope to doing so.
Usikate tamaa, tumika tu, mwisho utapata raha.
Do not do so. Continue serving, and at the end you'll be pleased.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema mimba ilipokomala ilikomala,
The Bible says when the pregnancy matured,
Zakaria akingali tu bubu, hasemi.
Zechariah continued to be mute.
Wakati alipozala Elizabeth,
When Elizabeth gave birth, the family, they were fighting against her about the name.
familia ilianza kugombana na Elizabeth. Mtoto wetu tutamuita kwa jina la Zakaria.
They were like, you are calling him Zechariah.
Mama Elizabeth anasema hapana, mimi nitamuita kwa jina la Yohana, kwa kuwa magongano.
Elizabeth said, no, I'm going to call him John. So there was the disagreements.
Ndivyo hivyo katika makanisa kuna magongano mengi, lakini Mungu anasema kwa nini msishuke?
Same way in the churches, there is disagreements. But God says, why don't you humble yourselves?
Kwa nini mioyo yenu isishuke ili nifanye kazi ndani ya kanisa?
Why not your heart be humble? And then the way I can do work in the church.
Elizabeth walibishana,
Elizabeth and the family got disagreement
mwisho familia ikaamua kusema ya kwamba
until the family decided that bring the pen
leteni karatasi na kalamu
and bring the paper and pen.
mumupe aandike.
Give the husband to write down.
Walijua ya kwamba hakufata vyenye malaika alimwambia.
They knew it did not follow God, what the angel told him.
Alichukua kalamu akaanza kuandika.
So John took a pen and started writing down.
Waliposoma kwenye aliandika, wamekutana ameandika jina la mtoto ni Yohana Mbatizaji.
When they read what he wrote down, they found that the name was John.
Haleluya! Haleluya!
Amen, amen, amen.
Wakashangaa, wakajiuliza, mbona huyu bwana hakusikia venye bibi alisema?
They were very surprised. They were like, this did not listen to God.
Naye alishaandika na mtoto akaitwa hivyo.
And the child was called that.
Hapo niligusia hiyo historia ni kukuonyesha juu ya usikate tamaa.
The reason why I brought up this history is to show you not to lose hope.
Hawa wa mama, huyu mama na baba walikuwa shakata tamaa, lakini kwa mwisho Walifanikiwa.
These two people, they've lost hope, But at the end, they were very successful.
Na wewe na mimi tusikate tamaa, mwisho tutapona, mwisho tutapora magari ya fahari, na mwisho tutaolewa, na mwisho tutaoa, na ile mikoshi na balaa walikutwanga, Mungu ana wakati wa kuiondoa.
And you and I do not lose hope. At the end, we receive our healing. At the end, we'll be blessed with a lot of money as well. And at the end, we get married and get, and whatever that was thrown onto you, God will broke all those.
Jina la Bwana libarikiwe. Tusomee kitabu cha Mambo ya Nyakati.
Deuteronomy.
Hapana, Mambo ya Nyakati, Mungu anisamee. Deuteronomy ndio Mambo ya Nyakati. Sawa, karibu. Mambo ya Nyakati sura 29 mstari wa 11 13.
Deuteronomy 29, 11 to 15.
Na mstari
11 13.
11:13. Biblia inasema hivi: ukuu na uweza ni vyako, e Bwana, na utukufu na enzi na uzuri, kwa kuwa kila kilichoko mbinguni na duniani ni chako wewe.
Deuteronome.
Ndiyo Mambo ya Nyakati wa kwanza sura.
Hapana Mambo ya Nyakati, hapana Mambo ya Nyakati. Deuteronome. Deuteronome njo si Mambo ya Nyakati. Hapana.
Ya kwanza ya pili.
Kumbukumbu la Torati ndio Deuteronome. Kronike njo Mambo ya Nyakati. Nasema Deuteronome, Kumbukumbu
Deuteronomy 29, 11 to 15. Kumbukumbu la Torati. 29, 11 to 15.
29 11 13
Tunasoma kya Kumbukumbu la Torati 29:11 kuendelea.
mpaka 13.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Vijana vyenu na wake wenu na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako hata mtekaji wa maji yako. 11. Ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho naye Bwana Mungu wako hivi leo.
12.
13. Apate kukuweka leo uwe taifa kwake, naye apate kuwa Mungu kwako, kama alivyokuambia na kama alivyowaambia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha neno, tusikate tamaa.
The message today is about don't lose hope.
Hapa kama unajua historia ya wana wa Israeli,
If you know the history about Israelites,
wana wa Israeli mlikuwa wa vijana,
there were infants,
mlikuwa wake,
there were wives,
mlikuwa wageni wa kituo chako,
there were foreigners,
mlikuwa wale wakataji wa kuni,
there were those who chopped wood
mlikuwa wategaji wa maji.
and the water carrier.
Wale wote walikuwa wamekata tamaa ya kwamba hawataingia katika nchi ya agano.
All of them, they've lost hope that they will never get to the promised land.
Yaani Mungu ameahidia Ibrahimu na Isaka na Yakobo ya kwamba nitawatoa hapa na nitawabeba katika nchi ya agano.
God has promised Abraham, Jacob, and Isaac that I'm going to move you from here to the promised land.
Kufatana na shida na tabu walizozipitia, walikata tamaa kabisa.
Because of the suffering that they went through, they've lost hope.
Wakasema inaonekana tutamalizikia hapa hapa tu na hatutaenda fasi.
Saying that it looks like we went to all ends here.
Mungu akawaambia hivi, hawa wote kwa kufanya agano na nyinyi mpaka musikate tamaa.
And God told them, by doing a covenant with you, You have to not lose hope.
Kama tamaa yenu inaendelea kusimama, ndivyo hivyo nitafanya agano na nyinyi kama nilivyofanya agano na wazazi wenu.
If you continue to believe, and I'm going to have a covenant with you, like I did with the ancestors. Amen.
Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walipigwa, walitandikwa mpaka wakakata tamaa, wakasema Mungu ambaye tunamtumikia mbona anatuacha?
The Bible says that the Israelites were very massacred to the point where they lost hope, saying that the God that we are serving is forsaken us.
Lakini Mungu akawaambia hivi, musikate tamaa, msaidizi wa kuwatosha yuko.
But God told them, don't lose hope. Your helper is here.
Haleluya!
Amen.
Na Biblia inasema siku moja akamtuma Musa.
One day he sent Moses.
Musa akawatosha kule mikono ya Farao.
He delivered them from the hands of Pharaoh.
Na Farao alipowaacha, walipotembea walitembea.
When he let them go, Pharaoh, when they were on the way, Israelites, the devil is a lie.
Angalia, shetani ni mwivu kabisa. Wanakuwa na furaha, wanasema tunaenda sasa Kanani.
They were very pleased that it's time to go to the promised land.
Walipofika mbele, walikutana majaribu ya hatari, walikutana bahari ya Shamu.
When they got to the ahead, they found a lot of troubles. And they find the sea.
Ile bahari ya Shamu ni kibahari kinaweza kamata hii state yote.
And that sea that can cover the entire state.
Wakajiuliza, tutapita wapi?
They asked themselves, where are we going to find the way?
Walipoangalia nyuma, bakabambi biko nyuma,
When they looked behind them, they saw Egyptian coming after them.
huku milima, huku milima.
On either side, mountains.
Kwa mfano wewe vita inaingia hapo, utakimbilia wapi?
For instance, if that will happen, the war comes here, where will you go?
Wapi utapita wewe? Uko na yako ndege ya kukurukisha pale pale.
Do you have your own plane?
Usikate tamaa.
Don't lose hope.
Mungu ana njia nyingi za kututosha.
God have many ways to protect you.
Anakupitisha hapa, anafunga, hawataingia.
It will make way where there's no way.
Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba hapo kwenye bahari kulikuwa Wakanani na Waamori wanawasubiri kuwatandika kabisa, kuwaua.
The Bible says that at that sea, there were Canaanites and Amorites who were ready to fight against them and kill them.
Lakini kwa sababu walipoona yale yote, walikata tamaa, wakasema hatuendi fasi hivi, njoo kifo na kifo.
But because when they saw all of that, the Israelites gave up. They were ready to accept to die.
Lakini Mungu wetu ujue kama hasemaki uongo na harudi yake nyuma, akisema na nasema.
But our God, just know it doesn't, it's never lie. It never went backward. When he says, he says.
Haleluya. Akamwambia Moses, gawanya maji, piga fimbo,
He spoke to Moses, part the water.
na fimbo ikapigwa kwenye maji na wana wa Israeli wakaingia.
He extend the staff, and then the water parted. The water separated, and the Israelites went through it.
Wale wa Amori na Wakanani walipoona, yo, hawa watu, huyu mwenyewe anagawanya hii mtoni hivi, ndio tutafata hapa, wakaogopa.
When the Canaanites saw that, they were very fearful of Israelites.
Haleluya. Na wewe ule mlozi mwenyewe alikukania jana na leo, iko naona vile uko na dunda mkanisa ya PCC, anaangalia kale kamama kale, nitakaweza kale, sitaweza, na kuogopa.
And that sorcerer who's been going after you every day, they see how you are here dancing for God,
Piga makofi na vigelegele.
and they'll fear of you. Amen.
Biblia inasema wale wa Amori na Wakanani hawakuwafata tena walipoendelea.
The Bible says that those Amorites and Canaanites, they never go after them. When they move forward,
Hiyo ilikuwa ni kukata tamaa.
that was losing hope.
Walikata tamaa, hata walifika njiani juu ya kukata tamaa, watu wakubwa bote baliishia mule.
Even when they got to their way, because of losing hope, all the grown-ups died.
Lakini kwa sababu Mungu alifanya kiapo na wakambo zao,
But because God has made promise, has made a covenant with the ancestor, all those infants, and only two adults made it.
wale wachipukizi wote walifika na wawili tu wakubwa waliofika. Na ukiangalia mfano wa Ayubu,
If you look at the example of Job,
Ayubu walitandika mali yake yote, bakamtandika na mwili na mwili,
he lost all his riches. Even his body got devastated
mpaka bibi yake akakata tamaa, akamwambia bwana yangu njoo alishakuwa hivi na alishafanana hivi na nakuwa shomeri.
until his wife lost hope. Starting saying, my husband's like this, and she's poor now, broken.
Bwana, mtukane huyu Mungu ili ujikufie tu.
You must
Sikia ba mama, kumbe wewe unapenda bwana uwe na faranga tu hata kwa shomeri.
listen. This, so you want your husband to just have money because his body is messed up.
Juu bwana ana mwili inaharibika, bwana hana kitu, watoto walikufa, nyumba imebomoka, makondo, ngamia, ng'ombe, vyote mavuno.
He has nothing. He's lost all the children. The house is broken down. All the cow, all the livestock finished.
Sasa mke anageuka anasema umtukane huyo Mungu wako, kisha akaongeza ukufe tu.
So the wife turned around and said, you have to bless me, God. So you may just die.
Siangesema tukane huyo Mungu wako ili upone tu, siangesema vile, lakini anasema mtukane na ukufe.
She could just say, bless me, O God, and leave.
Sasa bwana akufe, unabakia tena wawili, si unakuwa we peke.
But she said the opposite. So if you lose your husband, what happens?
Basi utapata tena zile ng'ombe we peke, kwa sababu alikata tamaa na hali, lakini Mungu anasema hatoteseke, hata ulale njala, usikate tamaa, tegemee Mungu tu na Mungu atakupa.
So you're going to stay by yourself. How are you going to get the rest of stuff? Because she's lost hope looking at the situation of the husband. But God says, even if you go through suffering, don't lose hope. Continue to believe in Him, and He's going to feed you.
Jina la Bwana libarikiwe. Tumalizie kitabu cha Samueli wa kwanza
Let's conclude with the book of 1 Samuel,
sura 1
chapter 1,
mstari wa 11 na 12 tu.
11, 12.
Naye akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana mwenye nguvu zote, laiti ungeliangalia huzuni kuu ya mtumishi wako na kunikumbuka mimi, wala usimsahau mtumishi wako, nawe ukampa mwana, basi huyo mwana nitamtoa kwa Bwana kwa siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita mezani mwake.
Amen.
Amen.
Hapo msomaji anatusomea panagusia juu ya Elikana na Penina na Ana.
Where we just read, it's talking about three people, including Anna.
Huyu Elikana alikuwa na wanawake wawili.
This Elkanah had two wives,
Huyu Ana alikuwa ni bi mkubwa
and Anna was the first wife.
na bi mdogo njo Penina.
And the second wife was Peninnah.
Lakini Mungu akafunga tumbo la Ana.
But Anna was not able to bear a kid.
Ana hakufanyikiwa kuzaa.
She was not able to bear a kid.
Na huyu wa pili akazala kabisa.
And Peninnah was able to give birth.
Lakini pamoja na hiyo Bwana hakukata tamaa.
But even though so, the husband never lose hope.
Bwana alikuwa akienda safarini, akirudi zawadi atamupa Ana ni nyingi kushinda ya ule mwenye na watoto.
He will go to a trip and come back. The gift that will bring for Anna will be bigger than what he will give to Peninnah.
Na Ana alipoona jinsi ya matusi ya mwenzake na watoto,
When Anna saw all that the other person was doing to her, she lost hope.
amekata tamaa kabisa, mpaka anaanza kumlaumu Bwana, mbona mimi sipate mtoto? Ni nini?
Until starting to blame God, why can I bear a kid?
Bwana yako njoo atakupatia mtoto.
Is your husband going to give you a kid?
Biblia inasema Elikana akasema, mke wangu, mbona mimi ninakupenda, nimekuoa, na kama nimekuoa na hatubahatike kupokea ile,
The Bible says, Elkanah said, I love you. If we are not able to get a child, let's be patient.
jaribu tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Elikana hakukata tamaa, lakini mkewe amekata.
This Elkanah never lost hope, but the wife did so.
Na baadaye ya kuchekelewa na kudharauliwa,
After she was mocked and disrespected,
akakumbuka ya kwamba anayepana mtoto ni Mungu.
Anna remembered that the one who gives kids is God, and she decided that I'm going to church.
Akadeside kusema ya kwamba naenda kanisani. Akasema acha nifanye kiapo.
She said, let me make a vow.
Na alipofanya kiapo, Biblia inasema akamwambia Mungu hivi,
When she did so, the Bible says she told God, listen,
sikia huzuni wa mjakazi wako.
the sorrow of
Yaani alikuwa ameshavunjika moyo, hana hazali tena.
she really lost her hope.
Na kwa leo kama uko mwanamke kumfamii
Even today, if you are a married wife in a family and you are not blessed with a child,
na hauzali, hauna heshima katika familia kabisa.
in most family you are not respected.
Kila mmoja na bademai njo watakumaliza kwanza bademai.
Especially your in-laws, sister-in-laws, they'll finish you.
Lakini kama ukate tamaa, Mungu atakufariji tu.
But if you don't lose hope, God is going to encourage you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu Ana akamwambia Mungu,
So Anna said to God,
sikia malalamiko ya mjakazi wako,
listen to my prayers.
na kweli ukinipa mtoto mwanaume, alisema mwanaume,
If you bless me with a son, she said son,
na huyo nikimpata
and once I do so, receive, I'm going to dedicate him to you.
nitakutolea naye tena. Hapa watu wengi waliambia Mungu, nikipata kazi
Most people tell God, if I did receive work,
sitaacha kuwa na kutolea 1 ya 10 na sadaka.
I will never stop giving 10%.
Lakini tangu walipewa kazi hakuna hata cha 10 kutoa, wala sadaka ni vigumu.
But ever since they got a job, they never kept their promise. Not even worse, not keeping an offering of any kind.
Sasa wewe utapokea baraka kwa Mungu namna gani?
How are you going to receive blessing to God if you have made fool of yourself?
Na wewe ulimdanganya. Huyu Ana alipomwambia Mungu
Anna tell God this.
Mungu alianza kutape mabuto, alitape mabuto huko na huko.
God started pressing buttons. God pressed buttons.
Biblia inasema alipokuwa hekaluni kwenye Eli iko, alipotoka mule akiwa kama mtu amelewa, kuhani akamwambia, wewe unakuya kunya mvinyo mkanisa, unalewa kama mvinyo kabisa.
The Bible said when Anna was in the temple, after she left the temple, she was like a drunk person. The priest asked her, you come to the temple drunk?
Lakini akamwambia kwa busara, seme kuhani, mjakazi wako hakunywagi pombe, mjakazi wako hata sigara havute, lakini kiliomo moyoni mwangu ndio kinanifanya niwe hivi.
And she said wisely, Priest, this servant of God does not drink, not even smoke. But whatever is within my heart, that's make me look this way.
Piga makofi na vigelegele. Naliposema yale yote, kuhani akamwambia, Mungu no mtendeye huyu.
When she said all of this, the priest told her, God, make it happen to her.
Haleluya!
Amen.
No mtendeye hivi.
Make it happen for her.
Na Biblia inasema alipofika nyumbani kukutanana na mumewe, Ana kawa na mimba.
And the Bible says when Anna got to, Anna got to home and she received.
Piga makofi na vigelegele, kwa sababu Elkana hakukata tamaa.
Because Elkanah never lose hope.
Yeye mwenyewe alikata, lakini akaacha kumbuka ati Mungu ndio anapanaka.
The person who lost hope, she remembered that only God gives.
Akajitoa kwa maombi na Mungu akamfanyikisha.
She gave herself in prayers and God provided.
Jina la Bwana libarikiwe. Bale bote tunasema si wao tena, inakuwa ni wewe na mimi ambayo tuko tunakata tamaa haraka haraka.
All those that we are mentioning is not them there today. It's to you and me. We are giving hope so easily.
Unaweza kuwa ulishapaenda bwana kamoya hivi,
Maybe you might be falling in love with some guy,
lakini banakuambia Mungu hapendi huyo.
and then God come around and say, God does not like him.
Kama sauti ya Mungu inasema Mungu hapendi huyo,
If God says so,
usikate tamaa.
don't lose hope.
Sema Mungu ndio alisema.
Just tell yourself God says so.
Acha ule.
Leave them.
Unapoacha ule, Mungu aishatayarisha mwingine mwenye iko pale atakuja.
Once you separate from them, God is preparing the other person who's coming to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ukiambiliwa na wewe unapiga kifua yulu tu,
But if you are being told and you keep your head up, the person that you fall in love will get married to you, but you end up suffering.
ule atakuoa. Lakini maishani mwako ni mateso, si mateso tu. Hamutaelewana mnyumba.
There will be a lot of disagreements in the house.
Kadogo makofi unapata, kadogo pesa haupati za mafuta.
Out of nowhere, you get physical, and you won't get treated as you're supposed to.
Utaanza sema vitu gani vilinituma huko, na ni wewe peke umejituma.
And you will ask yourself, why am I here?
Lakini Mungu anakuambia usikate tamaa, endelea kuvumilia na siku zako Mungu anazijua.
But you put yourself in that situation. Remember, God says, don't lose hope, continue to be patient, and your days are near.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapa wewe ambayo umenifata tangu mwanzo,
You have listened to me from beginning.
na hapa tuko deja tushaambiliwa kutubu.
We have been told to repent.
Haya yote saa zingine mu maisha yako ulishakata tamaa.
Maybe you've lost hope in your life.
Vyenye vinatuma nakata tamaa Isa hajue,
The reason for that, I do not know,
lakini Mungu anajua.
but God knows.
Jaribu kunyosha mkono wako
Lift up your hand
ili tukuombee msamaha, ile tamaa, ile kukata tamaa kuishe,
so that you may be pray for repentance and making sure that you don't lose hope
ili uendelee kutumainia Mungu atakulipa tu.
and continue to believe that God is going to help you.
Kama uko pale, nyosha mkono.
If you are there, please raise up your hand.
Asante. Nani mwingine?
Thank you. Who's the second person?
Usikuwa unaangalia kumwingine, ni roho yako ndio utaangalia.
Don't look to other person.
Asante.
Look into your heart.
Nani mwingine?
Who is next?
Asante.
Thank you.
Karibu Mchungaji Sela, ombea wote na wale wanajificha wenye haya nao waombee tu, Mungu anajua.
Come, welcome Pastor Issa to pray for all of them, even those who did not raise up their hands. Pray for them all.
Karibu.
Amen.
Amen. Karibu wagonjwa na watoto, mpite hapa muombewe haraka. Karibu. Karibu kama uko mgonjwa, kama uko mdhaifu, karibu. Na kama hatuna wagonjwa basi tutapita. Wagonjwa karibu, karibu, kama muko pale muombewe. Na kama wagonjwa wako mupite muombee watoto kwenye wako, mubagusekuse watumishi, karibu muombee wagonjwa. Tuwe haraka, tuko na vipindi